Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Siku chache baada ya kusambaa kwa video mitandaoni ikionyesha Wamasai wakipigana na walinzi wa kampuni binafsi katika fukwe huko visiwa vya Zanzibar, leo hii kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi ACP Daniel Shila ameitaka jamii kuacha tabia ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kurusha picha zenye kuleta taharuki kwa wananchi. Akitoa ufafanuzi huo ofisini kwake Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, amebainisha kwamba video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha watu jamii ya Kimasai wakiwashambulia walinzi wa kampuni binafsi ya ulinzi ni kwamba tukio hilo lilitokea muda mrefu huko nyuma na tayari lilishachukuliwa hatua za kisheria.
Nipende kutoa ufafanuzi juu ya clip ya video ambayo inasambaa sana mitandaoni ikionyesha jinsi askari wa makampuni ya ulinzi binafsi na Wamasai wakishambuliana kwa silaha za jadi katika mkoa wa Kaskazini Unguja ama katika Zanzibar kwa ujumla. Kikweli matukio haya yapo na sio kwamba ni ya kipindi hiki yote, isipokuwa wamekusanya clip za matukio mbalimbali na mengine sio ya hapa, yote kwa combine kwa sababu yanahusu Wamasai wakayarusha yote kwa pamoja. Kwa mfano kama unavyoona clip ile ambayo inasambaa, Wamasai wakipigana na walinzi kwenye ufukwe wa bahari. Tukio hilo lilitokea mwaka jana katika mkoa wa Kaskazini Unguja, katika fukwe ya Kiwengwa, na bahati nzuri watuhumiwa wote walikamatwa kwa ajili ya hatua za kisheria, na mimi mwenyewe nilifika kwenye eneo la tukio, nilitembelea, niliongoza ukamataji, nilisimamia. Kwa hiyo lile tukio tayari hatua za kisheria zilikwisha chukuliwa. Kwa hiyo watu wanapoendelea kulisambaza, cha kwanza wanaipotosha jamii juu ya ukweli ama ukubwa wa tatizo. Lakini cha pili, unawajengea hofu watu, wanashindwa kufanya kazi zao kwa uhuru kwa kuamini kwamba kuna mapigano. Lakini la tatu ni kosa kisheria kusambaza habari ambazo wewe chanzo chake ukielewi, huna uhakika nazo, lakini unaendelea kusambaza kwenye mitandao.